Niseme moja. Jambo la kwanza, watu wa Lungalunga. Mwizi, oh, nimesahau. Wacha niongee nikuite. Watu ya Lungalunga, mimi nataka kuuliza nyinyi swali. Mwizi ni mwizi ama ni nini? Mwizi ni mwizi, na mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Haya, hiyo tumeelewana. Jambo la pili, mimi nimesikia ya kwamba watu ya Ruto na watu ya Kenya Kwanza, sijui Kenya Kwisha, leo wakiongea huko Nairobi wakisema ya kwamba gharama ya maisha iko juu, gharama ya kuishi hapa Kenya iko juu. Mimi nataka kuuliza nyinyi swali moja. Mtu ambaye amekaa kwa serikali miaka 10, amekaa kama deputy president ya Kenya, ambaye alichukua kazi muhimu ambaye ya kufanyia Wakenya, ambaye amesaidia, ameshindwa kuleta gharama ya maisha chini, anafaa afanye nini? Anafaa afanye nini? Anafaa afanye nini? Kama Ruto amekaa miaka 9 kwa serikali kama deputy president na ameshindwa kusaidia Wakenya kwa kurudisha gharama ya maisha chini, si awachie nafasi sasa baba aingie ili asaidie sisi? Au sivyo? Au sivyo? Mimi nimeshangaa ya kwamba mtu ambaye amekaa kwa serikali na mpaka sasa hivi yako ndani ya serikali, bado hajatoka kwa serikali, gari anatembea nayo ni ya serikali, nyumba anaishi ndani yake ni ya serikali, chai ambayo anakunywa ni ya serikali, helikopta ambayo anatembea nayo alinunua nayo pesa ya wizi ya serikali, yule kila kitu ambaye anatumia mpaka viatu yake ni ya serikali. Anakuja hapa Lungalunga Mwangulu kuambia watu ya Lungalunga ya kwamba bei ya maisha iko juu sana. Sasa nani inafaa afanye hiyo kazi kama sio yeye? Maisha ya Wakenya imekuwa ngumu kwa sababu ya wizi, kwa sababu ya wizi ambaye imeendeshwa hapa Kenya na mtu mmoja ambaye anaitwa William Ruto. Hiyo ni kweli ama si kweli? Kweli au si kweli? Mimi nataka kuambia nyinyi ya kwamba tofauti ya baba na William Ruto ni kama mchana na usiku. Kwa sababu mtu ambaye kazi yake ni kuiba mali ya wananchi, ukitaja jina ya corruption, ufisadi katika Kenya hii, jina ambayo inajitokeza ni jina ya Ruto. Na baba ni mtu ambaye ametetea Wakenya mpaka akafungwa jela mwaka 9. Baba ndio amelete mambo ya multiparty. Yeye ndio amelete mambo ya ugatuzi, pesa itoke Nairobi kuja hapa mashinani. Yeye ametetea maisha yake yote wanyonge, ili wanyonge wapate haki yao. Yeye ametetea Wakenya ili wapate maisha bora, lakini hakupewa nafasi. Hakupewa nafasi kwa sababu wale wezi hawataki mtu ambaye ataboresha maisha ya wananchi. Nyinyi watu ya Lungalunga mnampigia baba kura 2007, mmempigia 2013, mmempigia 2017, lakini wezi ambaye hawataki mtu ya kuboresha maisha ya watu, kura ya baba ikifika huko Nairobi wanafanya ukarabati. Lakini safari hii tumepata dawa yao. Dawa tumepata. Sitaki kusema dawa ni nini, lakini dawa ipo. Safari hii mtaona tarehe 9 Mungu akitufikisha kwa usalama, mtaona kama baba ataapishwa kama rais ya Jamhuri ya Wakenya na maisha ya watu ya Lungalunga itabadilika. Mimi nimeshangaa na mbunge wenu kwa sababu mimi ndio kinara wa bunge huko. Anafuata mtu ambaye tabia yake ni ya kuiba mali ya wananchi. Na nyinyi watu ya Kwale mnajua vile mko na shida ya mashamba hapa. Si mnajua mko na shida ya mashamba hapa? Na mtu ambaye jina yake ya pili ni Arab Mashamba. Yeye anaitwa William Ruto, lakini ile jina anajulikana kwa mtaa ni Arab Mashamba. Sasa mashetani akifuatana na Arab Mashamba, maana yake si ni kuja kuiba mashamba yenu hapa? Au sio? Au sio? Mashetani asizungushe, asiharibu vichwa za watu hapa, kwa sababu watu ya hapa wanajua wanataka nini. Ni watu waerevu, ni watu ambaye wanajua Kenya inaelekea wapi. Mashetani ni mtu ambaye anatafuta mambo ya tumbo yake peke yake. Yeye ndio anataka kuwe tajiri, yeye ndio anataka kule na wananchi ya Lungalunga wakufe na njaa. Mtakubali hayo? Wangapi wanasema hawatakubali hayo? Watu ya Lungalunga, kama mnataka maisha yetu kama Wakenya ibadilike, Kama mnataka tukuwe na uongozi bora katika nchi yetu, kama mnataka watoto wetu wasome kwa njia safi, kama mnataka tupate afya bora katika nchi yetu, suluhisho ni moja peke yake. Suluhisho ni kuchagua Baba Raila Amolo. Raila Amolo. Wangapi wanasema watapigia baba kura? Nione. Nione kwa mkono, nione kwa mkono tafadhali. Sasa nataka kuchukua nafasi hii kualika